Wanufaika 349 wamehamasika kujiunga na vikundi vipatavyo 26 vya kuweka na kukopa maarufu kama Vicoba na tayari wamejiwekea shilingi milioni 2,262,000. Hayo yamesemwa Disemba 4 na afisa ufuatiliaji wa TASAF Namtumbo Masenyo Songo wakati wa zoezi la ugawaji pesa za kaya maskini katika kata ya Rwinga, ambapo amesema wanufaika 47 wamepokea mkopo wa shilingi milioni 1,678,000 kutoka vikundi vya kuweka na kulipa.
Upande wa vikundi kuna vikundi 26 ambavyo tayari vimeonyesha nia, na katika vikundi hivyo kwenye malipo yaliyopita ya mwezi wa Septemba Oktoba waliweza kuchangia kama akiba takriban milioni 2.2, na mikopo iliyotoka katika vikundi hivyo na milioni 1.6 ambayo tayari wameshaanza kupeana kama hela ya mzunguko.
Kwa upande wake, Sofia Simba, mkazi wa Minazini Namtumbo, amesema mbali na kunufaika na pesa za kaya maskini, pia wameweza kunufaika na mikopo midogo midogo kutoka kwenye vikundi vya kuweka na kukopa, ambapo ameanzisha mradi wa samaki.
Nilichukua mkopo kwenye TASAF 50,000. Zile 50,000 nina biashara ya samaki. Kwa hiyo tangia nimeanza hiyo biashara ya samaki sasa hivi takriban pana wiki hata moja, lakini naona inaendelea vizuri.
Naye Zena Mbilo ameishukuru TASAF kwa kuwasaidia kaya maskini, kwani pesa alizopata ameanzisha biashara na kusaidia kupata chakula na kusomesha wanaye, kwani awali hali yake ya kiuchumi ilikuwa mbaya.
Sumani Mbilo. Napokea hela za TASAF. Baada ya kupata hela ya TASAF, hiyo pesa napokea 36,000. Baada ya kuona nimepokea hela ile, nikajichanganya kwenda kununua ndizi. Nikachukua, nikawa nimeanzisha ndizi, nikanunua ndizi. Baada ya kununua ndizi, nikawa nauza. Kwa kweli namshukuru Mungu, watoto wangu. Mwanzo watoto wangu walikuwa asubuhi hawapati chakula, sasa hivi watoto wanasoma na kwa kweli wanakula mchana, uniform wamepata, na naenda kuuza. Naweza nikauza ndizi nikipata akiba sasa naweka, napata 5,000 naweka.
Kwa upande wake, Amina Rashid, mwenyekiti wa kikundi cha kuweka na kukopeshana Rwinga B, amewahamasisha wanawake waliopo kwenye mradi wa TASAF kujiunga kwa wingi ili waweze kunufaika na mkopo.
Tunawahamasisha wenzetu wanamama tuwe pamoja na kikundi hiki. Ni kikundi kizuri, kinanufaika kututoa umaskini, tunaingiza kwenye mwanga mpya. Tumejiunga, tumenunua mbuzi, tumefuga, tumenunua kuku, na wenzetu naona wapo tayari kujihamasisha kuingia kikundi hiki cha Rwinga B cha TASAF.